Mambo vipi?
Eh bana, poa mambo.
Uko vizuri kabisa.
Eh bana, niko poa.
Bwana, sio mara ya kwanza kukuona ukifanya vitu kama hivi.
Eh bana, ni kawaida yangu kwa sababu mimi burudani au michezo iko katika moyo wangu yani.
Bwana, huu moto haunguzi.
Au moto na mambo yake, huu moto huu. Huu sio moto unaoona.
Wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya vilabu vikubwa Simba na Yanga?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mshabiki wa Dar es Salaam Young African.
Na walikuwa wanasema kwamba wewe inawezekana ndio ulikuwa umeshikilia mikoba. Sasa mikoba mpaka kwenda kwenye matuta maana yake umefeli mjomba.
Eh bana, mimi ni kila kitu mikoba yangu, yani toka nahangaika kuanzia jana usiku, yani kamati yangu inaniambia tutakwenda kwenye matuta. Na ni kweli Mungu kajalia nimefanikiwa.
Mvutano uliokuwepo na upande wa pili na kwako ulikuwaje?
Kwa kweli mvutano ulikuwa ni mkubwa sana, lakini nimeweza kuwazidi.
Unazungumziaje ushindi sasa ambao umeupata leo?
Ushindi cha kwanza nafurahi sana, nafurahi sana. Michezo ni furaha, alafu vile vile tunapata vipaji katika majimbo yetu, makata yetu. Yani kwa kweli nafurahi sana na waheshimu viongozi wetu ambao wanaanzisha michezo kama hii. Michezo ni burudani. Nafurahi sana, nimefurahi sana leo.
Una neno gani ambalo unaweza ukamwambia mbunge wa jimbo la Ilemela?
Yani neno ambalo nitakalomwambia mheshimiwa mbunge asijisahau. Mheshimiwa mbunge, haya mambo yaendelee kuanzia watoto kuanzia hata miaka 12 mpaka miaka 17. Yani mechi mheshimiwa mbunge aendelee kufufua vipaji vya watu, kwa sababu sasa hivi maisha ya leo hapa bana, kila mtu anatumia kipaji chake. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nachomuomba kwa heshima na taadhima, mbunge ni mwelewa, mbunge ni mtu wetu, mbunge ni mama yetu, aendelee, asiishie hapa, ayaboreshe haya mashindano.
Kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo ni moja kati ya aina fulani ya kipekee sana ya uhamasishaji. Kwanza, mlipata wapi idea ya kutengeneza kitu kama hiki ambacho tunakitazama sasa hivi?
Si tuliona kwanza tuwaache watu wahangaike hangaike kwanza, hatukutaka kuingia mapema. Maanake surprise tulioifanya hii, kwa maana tu hapa tuna mashindano kwa ajili ya watu wa kushangilia. Hapo ni kimoja, kwa hatukutaka kujiumiza, maanake kila kitu ni gharama. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya kufanya surprise ambayo kwamba haijawahi mtu yoyote aweza akaiga. Tufanye mapema kitu kaona tusubiri. Shutu, yani tumeamua kuja hivi kwa kitofauti, kwa maana kwamba katika haya mashindano yanakuwa ni tofauti. Tumeangalia ni nani ambaye kwamba anaweza kuiga formation yetu, kaona kwamba hakuna.
Mna kikundi ambacho mnafanya vitu kama hivi au ni leo tu mmeamua kufanya kwenye fainali za Jimbo Cup?
Okay, tena umetusaidia katika hili. Kikundi kimo humu uwanja wa CCM Kirumba, geti lile pale inaitwa Mwanza Sanaa, na hapa kuanzia Jumatatu tena tumealika watu wanaoweza kufanya perform. Uwe unaweza kuigiza, kufanya mazingaombwe, kufanya mambo tofauti unaoweza, sarakasi, yani kila kitu unayoweza. Tena ninaomba yoyote anaoweza afike hapa uwanja wa CCM Kirumba. Ni kikundi kiko chini ya Chama cha Mapinduzi, kina usajili, halmashauri yote wanaelewa. Sasa ndio tunaanza rasmi na hii tumefanya supply, tuko zaidi ya watu 20, lakini leo tumesema si tuje wachache, na tunahitaji watu wengine waje. Tunataka tuweke vikundi kama vinne Mwanza. Nadhani mnaona hakuna sanaa yoyote Mwanza, sanaa yote imekwisha zaidi ya kwenda Bujora, lakini hapa ndio kwa vikundi tulivyokuwa tunafanya ushindani ni sisi na Vijola. Kwa hiyo tunawakaribisha watu yoyote anaweza kufanya sanaa.
Mheshimiwa Diwani, naona naye amejumuika hapo. Shughuli ilikuwa sio ya kitoto. Yes. Bwana Mzava. Comrade Mzava. Comrade Mzava. Comrade Mzava. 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 Tunaposema michezo ni ajira, ndio hiyo ameshapata mtaji hapo. Watu wa volleyball tuwasiliane baada ya hapa. Watu wa volleyball tuwasiliane baada ya hapa. Basketball tayari ameshachukua Kachikizo. Kachikizo akachukua kwa niaba ya basketball. Basi Mwisho kabisa.
Mambo vipi?
Bana poa, mambo bana, niko poa.
Uko vizuri kabisa. Bwana, sio mara ya kwanza kukuona ukifanya vitu kama hivi.
Bana, ni kawaida yangu kwa sababu mimi burudani au michezo iko katika moyo wangu yani.
Bwana, huu moto haunguzi.
Au moto na mambo yake, huu moto huu. Huu sio moto unaoona.
Wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya vilabu vikubwa Simba na Yanga?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mshabiki wa Dar es Salaam Young African.
Na walikuwa wanasema kwamba wewe inawezekana ndio ulikuwa umeshikilia mikoba. Sasa mikoba mpaka kwenda kwenye matuta maana yake umefeli mjomba.
Bana, mimi ni kila kitu mikoba yangu, yani toka nahangaika kuanzia jana usiku, yani kamati yangu inaniambia tutakwenda kwenye matuta. Na ni kweli Mungu kajalia nimefanikiwa.
Mvutano uliokuwepo na upande wa pili na kwako ulikuwaje?
Kwa kweli mvutano ulikuwa ni mkubwa sana, lakini nimeweza kuwazidi.
Unazungumziaje ushindi sasa ambao umeupata leo?
Ushindi cha kwanza nafurahi sana, nafurahi sana. Michezo ni furaha, alafu vile vile tunapata vipaji katika majimbo yetu, makata yetu. Yani kwa kweli nafurahi sana na waheshimu viongozi wetu ambao wanaanzisha michezo kama hii. Michezo ni burudani. Nafurahi sana, nimefurahi sana leo.
Una neno gani ambalo unaweza ukamwambia mbunge wa jimbo la Ilemela?
Yani neno ambalo nitakalomwambia mheshimiwa mbunge asijisahau. Mheshimiwa mbunge, haya mambo yaendelee kuanzia watoto kuanzia hata miaka 12 mpaka miaka 17. Yani mechi mheshimiwa mbunge aendelee kufufua vipaji vya watu, kwa sababu sasa hivi maisha ya leo hapa bana, kila mtu anatumia kipaji chake. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nachomuomba kwa heshima na taadhima, mbunge ni mwelewa, mbunge ni mtu wetu, mbunge ni mama yetu, aendelee, asiishie hapa, ayaboreshe haya mashindano.
Kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo ni moja kati ya aina fulani ya kipekee sana ya uhamasishaji. Kwanza, mlipata wapi idea ya kutengeneza kitu kama hiki ambacho tunakitazama sasa hivi?
Si tuliona kwanza tuwaache watu wahangaike hangaike kwanza, hatukutaka kuingia mapema. Maanake surprise tulioifanya hii, kwa maana tu hapa tuna mashindano kwa ajili ya watu wa kushangilia. Hapo ni kimoja, kwa hatukutaka kujiumiza, maanake kila kitu ni gharama. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya kufanya surprise ambayo kwamba haijawahi mtu yoyote aweza akaiga. Tufanye mapema kitu kaona tusubiri. Shutu, yani tumeamua kuja hivi kwa kitofauti, kwa maana kwamba katika haya mashindano yanakuwa ni tofauti. Tumeangalia ni nani ambaye kwamba anaweza kuiga formation yetu, kaona kwamba hakuna.
Mna kikundi ambacho mnafanya vitu kama hivi au ni leo tu mmeamua kufanya kwenye fainali za Jimbo Cup?
Okay, tena umetusaidia katika hili. Kikundi kimo humu uwanja wa CCM Kirumba, geti lile pale inaitwa Mwanza Sanaa, na hapa kuanzia Jumatatu tena tumealika watu wanaoweza kufanya perform, huo unaweza kuigiza, kufanya mazingaombwe, kufanya mambo tofauti unaoweza, sarakasi, yani kila kitu unayoweza. Tena ninaomba yoyote anaoweza afike hapa uwanja wa CCM Kirumba. Ni kikundi kiko chini ya Chama cha Mapinduzi, kina usajili, halmashauri yote wanaelewa. Sasa ndio tunaanza rasmi na hii tumefanya supply, tuko zaidi ya watu 20, lakini leo tumesema si tuje wachache, na tunahitaji watu wengine waje. Tunataka tuweke vikundi kama vinne. Mwanza nadhani mnaona hakuna sanaa yoyote Mwanza, sanaa yote imekwisha zaidi ya kwenda Bujora, lakini hapa ndio kwa vikundi tulivyokuwa tunafanya ushindani ni sisi na Vijola. Kwa hiyo tunawakaribisha watu yoyote anaweza kufanya sanaa.
Mheshimiwa Diwani, naona naye amejumuika hapo. Shughuli ilikuwa sio ya kitoto. Yes. Bwana Mzava. Comrade Mzava. Comrade Mzava. Comrade Mzava. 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 Tunaposema michezo ni ajira, ndio hiyo ameshapata mtaji hapo. Watu wa volleyball tuwasiliane baada ya hapa. Watu wa volleyball tuwasiliane baada ya hapa. Basketball tayari ameshachukua Coach Kija. Coach Kija akachukua kwa niaba ya basketball.